Shikamoo.
Marhaba, habari za Dar es Salaam?
Njema kabisa. Karibu tena Dar es Salaam.
Asante, tunashukuru.
Na safari hii mnarudi mkiwa mna furaha zaidi, robo fainali mara ya sita mfululizo.
Ya, tunashukuru sana. Ya.
Na imekuwa ni mechi ya namna gani tokea mmeenda kule na mpaka mnafanikiwa kufuzu hatua robo fainali, na kwa ujumla zaidi mmepita katika njia gani katika michezo mitano yote mfululizo?
Ya, asante sana. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kutupambania na kuendelea kupokea sala, dua na maombi ya wanasimba ambao kwa kweli wakati wote wamemtanguliza Mungu katika kuhakikisha kwamba timu yetu inafanya vizuri. Ilikuwa ni mechi ambayo tumeenda kwa ufundi sana, kama nadhani hata nyie mmeweza kuishuhudia. Timu yetu imecheza mchezo katika hali ya utulivu kwa kuonyesha ukomavu kwamba sasa ni timu ambayo katika robo fainali ni nyumbani kwetu. Tumeona pamoja na kwamba tulitanguliwa kufungwa goli, lakini vijana walitulia na hatimaye na sisi Mwenyezi Mungu akajalia tukapata goli na tunashukuru kwamba tumefuzu. Sasa tunaelekea mechi yetu ya tarehe 19 ambayo ni kwetu sisi ni mechi muhimu sana kwa sababu tunataka tuiweke Simba kileleni. Tukishakuwa kileleni pale, maana yake ni kwamba tutashindana na wenzetu ambao watatokea kama nafasi ya pili. Kwa hiyo tutaanzia ugenini kisha tutakuja kumalizia hapa kwa Mkapa, na kama mnavyojua kwa Mkapa hatoki mtu, basi hao nusu fainali.
Msimu huu watu wengi wana imani na Simba wakiamini kwamba inaweza ikafika mbali zaidi, hata zaidi ya nusu fainali ambako ndio ndoto zenu kubwa. Ukitazama wewe, inawezekana?
Inawezekana. Kadri ambavyo tunazidi wachezaji wanazidi kuzoeana, lakini kadri ambavyo mechi moja baada ya nyingine tunaona kwamba kuna kitu cha ziada kinaongezeka. Hata nadhani hata nyinyi ni mashahidi kwamba mechi hii ya juzi ni mfano mmoja wapo kwamba mmeona namna timu ambavyo imecheza kwa utulivu na kwa kujiamini, tena ikiwa inacheza kama timu, kwa maana wachezaji wote 11 kiwanjani walikuwa wanakimbia muda wote. Kwa hiyo tuna imani kwamba kadri tunavyozidi kusogea ndivyo timu inaimarika na hatimaye tunaweza tukafika nusu fainali, lakini pia fainali, na ikiwezekana pia inshallah Mwenyezi Mungu akiweka baraka zake hata kombe tunaweza kulichukua.
Uzoefu kwenye michuano hii unaweza kuwa unaisaidia Simba, lakini pia kuwasaidia wachezaji ambao ndo kwa mara ya kwanza wanashiriki michuano hii ya kimataifa.
Sahihi kabisa. Simba hapa ni mahali pake, lakini pia pamoja na uchanga wa baadhi ya wachezaji wetu wale ambao ni wana uzoefu wachache waliopo, wameweza kutengeneza partnership ya pamoja ambayo sasa inaivuta timu na tunafarijika na haya matokeo ambayo tunayapata.
Kibarua kinachofuata ni dhidi ya Constantine kama ambavyo umezungumza hapo awali. Zungumza na wanasimba, na tayari nimeona mmekwisha kutangaza viingilio vya mchezo.
Mimi ni waombe wana Simba, haijaisha mpaka ishe. Lengo letu ni kuongoza kundi hili. Lengo letu ni kwenda kileleni. Kileleni wanakaa watu ambao wanaujua mchezo. Simba tunaujua mchezo, twende tukaijaze Mkapa siku tarehe 19.
Mimi nikushukuru sana, kapumzike bwana kiongozi.
Asante sana.
Asante.